Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Kupitia promotion ya Royal Win Plus watu bado wanaendelea kujishindia magari. Ukicheza mchezo wote ule wa kasino kuanzia shilingi 500 unaweza kuondoka na ndinga. Kuna Nissan X-Trail lakini pia kuna Toyota Harrier. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kwenda kujisajili kupitia pmbet.co.tz. Ushajisajili pale, mambo yanakuwa mpango mzima. Lakini pia habari njema zaidi ni kwamba kuna shilingi milioni 1 inatoka kila siku ambayo inaitwa leo. Imagine hii milioni 1 inatoka kwa watu watano. Wa kwanza anaondoka na 300,000, wa pili anaondoka na 250,000, mpaka huyu mtu wa mwisho kabisa anaondoka na 100,000. Nafasi ni yako, nenda kajisajili kupitia pmbet.co.tz. Ni siku ya wananchi na Baba Levo alikuwa ni mmoja wa watu ambao alihudhuria pale uwanjani na kushuhudia kila kitu ambacho kilitokea. My brother, mambo vipi kwanza?
Yeah. But I'm good, I'm good, I'm good. Na furaha kubwa kwamba jana tulishuhudia siku ya mwananchi. Kabla ya hapo tulishuhudia siku ya Simba Day. Kwa hiyo tumeangalia show zote mbili na tumeona utofauti na namna bora ambavyo watu walikuwa wamejiandaa. That is.
Okay. Utofauti uliona?
Kwanza ni baada ya Simba Day kufanya vizuri, kwa sababu Simba Day ilifanya vizuri sana.
Okay.
Ilijaza na nini. Sasa Simba wakaanza kutengeneza mazingira ya kwamba Yanga hawatojaza.
Okay.
Umeona bana?
Yeah.
Walianza Yanga hawajazi.
Ndio.
Baadaye ikaonekana mpaka inapofika saa 9 tayari full house. Wakabadilisha. Yanga wamejaza, muda umeenda, sisi tulijaza tangu saa 4. Sasa jamani, hivi nyie Simba mnajaza saa 4 uwanja, ina maana hamna shughuli, ina maana inaonyesha kabisa Simba ni kikundi cha watu ambao hawana kazi za kufanya.
Okay.
Muda wa watu wako makanisani, wako wengine wako kwenye nanilii, kwenye shughuli zingine.
Yeah.
Nyie mmeshafika uwanjani. Ya nini? Saa 9 Yanga watu wafanya kazi, wametoka kwenye shughuli zao Jumamosi ya siku fupi, watu wamefanya kazi na tumejaza uwanja.
Okay.
Cha tatu, Simba wakaanza ndoto nyingine, wakawa wanaota ndoto nyingine kwamba kweli wamejaza,
Hapo hapo.
lakini kitakachotokea ni kwamba hii game watafungwa. Na kweli kipindi cha kwanza ikionekana kama kuna goli tu, heka heka kalikwenda karudi na nini na nini, wakawa wanaona kama ndoto yao itatimia. Magoli yakarudi, wale vijana wa kutoka Zambia wakafungwa. Simba wakabadilisha tena. Yaani wenyewe walikuwa wanafuatilia mchezo siku ya wananchi kama labda na kuliko hata wananchi wenyewe. Wakasema wamebebwa. Ele maneno mengi. Baadaye sasa wamebadilisha, wamekuja kusema tamasha halikunoga. Umeona bana? Lakini ukweli ni kwamba yapo kweli mapungufu ambayo tuliyaona ya sisi kama wana Yanga, lakini mapungufu haya mengine ni ya watu mmoja mmoja, mengine ni ya mashabiki, lakini mwisho wa siku tamasha limefana na limekwisha.
Okay.
Show ya jana mtu alifanya show nzuri kabisa. Marioo alifanya vizuri, Billnas aliua sana, Christian Bella alifanya vizuri sana, Harmonize alichemka.
Alichemka wapi?
Nadhani hakuwa na communication nzuri kwanza na DJ wake, hakuwa na communication nzuri na watu ambao anamewashirikisha kwenye jukwaa moja. Kwa kuna muda alikuwa anamwambia 7 ili apige ngoma, alikuwa anataka irudiwe ile ngoma ya Yanga. 7 anapiga tabulele, wewe 7 kata mara mbili mara tatu. Sasa ile inakuonyesha kama haukuwa organized vizuri. Lakini second, niliona kama communication yake kati ya yeye na wasanii, Rayvanny anazungumza hivi anazungumza hivi, yani kama wanapishana. So ile inakutoa kwenye mchezo kama ni msanii mkubwa kama Harmonize. Yes.
Okay. Na watu walitegemea ataingia kwa design ya tofauti tofauti ya vile ambavyo ameingia kama mchezaji.
Ameingia nomo kabisa, kaingia ni kama tu Dulla Makabila.
Yeah.
Uingiaji wa Harmonize na Dulla Makabila utofauti ulikuwa kidogo tu.
Okay.
Harmonize alikuwa na madensa wengi, Dulla alikuwa anaingia yeye mwenyewe kama mtu asike, lakini same same. Kwa show kama vile ndio maana unaona mtu kama Diamondplatnumz alitoa mguu, kwa sababu Diamond anataka alipwe vizuri, aandae kitu kizuri, akifika pale ashambulie vizuri.
Yeah. Okay.
Umeona bana, Diamond alikuwa anataka kushuka pale na helikopta mbili. Maana helikopta moja inashusha madensa, moja inashuka yeye. Sasa ingewezekanaje? Ingewezekanaje kwa malipo haya ambayo amelipwa, wanalipwa wasanii wengine?
Yeah.
Ndio maana mwisho wa siku biashara ikawa ngumu, ikashindikana.
Okay.
Zikawa helikopta mbili pale. Umeona bana, helikopta ambayo inaweza kubeba madensa 9, helikopta kubeba watu 9 huwezi kuipata hapa Tanzania. Lazima uchukue ya jeshi Kenya kwenye vurugu, kwenye maandamano.
Kwa maana hiyo Harmonize alilipwa vibaya na ndio maana show yake ilikuwa vile.
Mimi sijui kama alilipwa vibaya, kama alikubali ni vizuri. Kama yeye alikubali kulipwa kilichokilipwa ni kizuri kwake.
Umeelewa vizuri? Lakini nahisi malipo ya Diamondplatnumz aliyoyakataa yalivyokonvertiwa Yanga yalilipa wasanii wengi, ndio maana tamasha lilikuwa refu. Hata zile hela za Diamond walizisplit.
Okay. Okay. Show Rayvanny, kuingia kwa Rayvanny vipi?
Rayvanny ameingia vizuri sana. Ameingia vizuri na madumu yake. Sema na yeye alikosea sehemu moja tu. Sehemu alipokuwa anakwenda alienda upande ambao sio. Yaani yale madumu yale yatakiwa apite nayo jukwaa kuu, kwa sababu unajua performance yote inaelekea jukwaa kuu. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Kwa hiyo yale madumu yatakiwa aende nayo jukwaa kuu, afu ndo aende nalo kwa mashabiki. Amuoneshe Mheshimiwa Makamu wa Rais kwamba bana niko hapa mtoto wako na madumu. Kwa kulikuwa na vitu ambavyo ni vidogo vidogo, lakini kwa Rayvanny alijitahidi kuiokoa show.
Okay. Kuna neno ambalo Harmonize huwa analizungumza na jana alizungumza kwenye show kabla anapoanza kuimba lile bomba hivyo.
Yeah. Yeah.
Design kama nimeona limezua mjadala sana.
Bomba Crat ni maneno ya Kijamaika. Ni kama mtu analalamika, yani ni kama si nisemaje, yani ni bombo crat ni kama mtu anasema shabash, yani kama vile yeah, you know that?
Yeah.
Yeah, so imekaa hivyo.
Okay.
Haya basi.
Basi.